Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji, ikiwa unahisi umerogwa au kuna ndugu yako amerogwa, basi nunua mafuta ya habati saudau original. Nunua mafuta ya habati saudau original, alafu yasomee aya hizi mara 11, kisha yapulizie mara 3, alafu utapakaa mwili mzima kwa muda wa siku 21 asubuhi na jioni. Na aya hizi ndugu zangu watazamaji, ndiyo aya ambazo Nabii Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alizitumia katika kupambana na wachawi wa Firauni laanatullah. Aya hizi ambazo tutakwenda kuzisoma hivi sasa ndio aya ambazo alizitumia Nabii Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam katika kupambana na wachawi wa Firauni laanatullah. Tayib. Ama aya ya kwanza utasoma aya nambari 117 mpaka aya nambari 118, aya ambazo zinapatikana katika sura ya 7, Suratu Al-A'rafi. Suratu Al-A'rafi. Al-Haqq subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-sahratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Kisha yasomee aya ya 79 mpaka aya ya 82, aya ambazo zinapatikana katika sura ya 10 ambayo ni Suratu Yunus. Al-Haqq subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala fir'aun ituni bikulli sahirin alim. Wa qala fir'aun ituni bikulli sahirin alim. Utasoma aya hizi mpaka aya hiyo ya 82 kama tulivyosema. Kisha utayasomea mafuta yako ya habati sauda aya ya 81, aya ya 81 ambayo inapatikana katika sura ya 17, Suratu Al-Isra'i. Suratu Al-Isra'i. Al-Haqq subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Kwa hivyo utasoma aya hiyo ya 81. Kisha ndugu yangu mtazamaji, utasoma aya ya 23 inayopatikana katika sura ya 25, Suratu Al-Furqan. Suratu Al-Furqan. Al-Haqq subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an manthura. Wa qadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an manthura. Aya hizi ndugu yangu mtazamaji utazisoma mara 11, mara 11. Kisha utapulizia katika mafuta yako ya habati sauda, mafuta ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema habatu sauda shifau min kulli dai illa sam. Kwa hivyo utasomea mafuta yako aya hizo, kisha utapakaa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unahisi umerogwa au kuna ndugu yako unahisi amerogwa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atapona. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.